Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, mara baada ya kukamilisha usajili wa Heritier Makambo ambaye anatajwa kuwa kwenye dili la awali na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans chini ya udhamini wa Gsm kwa ajili ya kurejea katika kikosi hicho msimu unaokuja. Dar es Salaam Young Africans wametupa ndoano nyingine tunaweza kusema katika winga wa klabu ya soka ya AS Vita anayejulikana kwa jina la Rosein Tuisila Kisinda, ambaye ni winga machachari ama winga msumbufu tunaweza kumuita kwa jina hilo, kwa ajili ya kuja kuboresha kikosi cha Dar es Salaam Young Africans hasa kwa msimu ambao unakuja 2020 2021. Ukitizama Tuisila amekuwa ni winga hatari katika klabu ya soka ya AS Vita, akiweza kusaidia baadhi ya mabao katika msimu huu wa 2019 2020, lakini moto ambao anauwasha ni hasa kwenye michuano ya Champions League pamoja na CAF Confederation Cup, akionekana kuwa ni mmoja kati ya wachezaji wenye influence kubwa, na kitu ambacho kimekuwa kiwavutia watu wengi ni jinsi gani ambavyo ameonekana kuwa na talent kubwa, lakini umri wake ukiwa ni mdogo bado unamruhusu kuendelea kutumika katika club. Kwa hiyo ukitizama upande wa Dar es Salaam Young Africans, winga moja tu ambaye ndio ameonekana kuwa na athari kubwa ambaye ni Bernard Morrison, hasa anapotokea upande wa kushoto wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo kwa jinsi ambavyo Gsm wanaonekana kutaka kuboresha kikosi, basi wameanza taratibu za kutafuta winga mwingine ambaye anaweza kutokea upande wa kulia, na jina ambalo limeweza kupikwa mara moja ni jina la winga huyu ambaye tunamtaja hivi sasa, Rosein Tuisila Kisinda kutokea pale AS Vita, umri wake ukiwa mdogo kabisa, takriban miaka 20 pekee. Anatajwa kuja kutafuta nafasi ama kupata nafasi ya kuchezea Dar es Salaam Young Africans katika dirisha kubwa linalokuja mara baada ya mazungumzo na Heritier Makambo kuweza kwenda vizuri. Sasa huyu ni Mkongo mwingine ambaye ataweza kutua katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hasa ningependa tuchukue muda kidogo tutizame profile ya Tuisila Kisinda ambaye yeye amezaliwa tarehe 20 mwezi wa March mwaka 1999. Kwa hiyo umri wake ni takriban miaka 20 na mwaka huu anaweza kufikisha takriban umri wa miaka 21. Unaweza kuona akiwa kijana mdogo kabisa, lakini anapata nafasi ya kucheza AS Vita, kucheza Champions League. Ni kijana ambaye anaonyesha kuwa na potential ya hali ya juu, lakini utaifa ni mzaliwa wa Congo DRC kama ilivyo kina Heritier Makambo, kina Deo Kanda na kina David Molinga Falcao. Lakini pia amecheza klabu ya soka ya AS Vita kuanzia mwaka tarehe 1 Julai 2019. Kwa hiyo hana muda mrefu sana wa kucheza AS Vita, na aliweza kusajiliwa kutoka kwenye timu za madaraja ya chini katika ligi kuu pale nchini Congo. Kwa hiyo hiyo ndo profile kwa ufupi ya Tuisila Rosein Kisinda ambaye anawindwa na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kuja kuweza kuongeza nguvu katika kikosi. Ukitizama kwenye harakati za usajili kwa dirisha dogo, klabu ya soka ya Simba nao waliwahi kutupa ndoano kwa ajili ya kumtafuta Tuisila Rosein Kisinda ambaye kwenye mchezo wa hatua ya makundi Champions League pale nchini Kongo aliwasha moto na alikuwa ni moja kati ya watu ambao walizamisha Simba Sports Club katika mchezo ule ambaye Simba aliweza kufa kwa idadi ya mabao 5. Kwa hiyo alitaka kumsajili kwa dirisha dogo japo haikuweza kuwezekana, na sasa hivi Yanga wanaweza kutajwa kwa ajili ya kutafuta saini yake kwenye dirisha kubwa la usajili litakalofunguliwa mwezi Agosti. Nipe mawazo yako, unazungumziaje uwezo wa Rosein Tuisila Kisinda na unahisi ataweza kuja kuperform vizuri kwenye klabu ya Yanga?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.